Kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram wa msanii Shilole, tangu aunguziwe mgahawa wake ambao uliunguzwa na moto na waandamanaji waliofanya maandamano hayo ya vurugu Oktoba 29, basi siku ya leo masaa machache yaliyopita, Shilole ameweza kufunguka kupitia ukurasa wake akieleza hisia zake tangu apate majanga hayo. Shilole alitaipu na kuanza na neno salam. Kwanza nitoe pole za dhati kwa wote waliofikiwa na misiba, majeraha au hasara kutokana na vurugu zilizotokea. Kurudishiana maumivu si utu wala si msingi wa taifa letu. Tofauti za kisiasa hazitufanyi tuachane kuwa jamii moja, kwani kabla ya itikadi sisi ni binadamu na ni Watanzania. Mimi ni mwanga wa fujo hizo, ofisi yangu ilichomwa na mali zangu ziliteketea. Wapo walioonekana kufurahia wakidai nilistahili kwa sababu ya msimamo wangu wa kisiasa, lakini ukweli ni huu: sijawahi kumtukana mtu, sijawahi kumdhuru mtu. Nimekuwa tu muumini wa siasa ninayoiamini kupitia chama changu cha CCM. Lakini je, wale wasio na chama waliumizwaje? Nani anawatetea? Hii inaonyesha wazi kuwa fujo hazitofautishi bali ni uharibifu usio na mantiki. Kwa hivyo wakati huu si muda wa kutafutana mchawi wala kushindana kutupiana lawama. Ni wakati wa kutumia busara. Na wabariki na kuwasamehe wote waliohusika katika uharibifu wa biashara yangu huku wakiwa wamedhamiria kunirudisha nyuma. Muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu ameendelea kunizuruku uhai, basi niamini mali zinaweza kurejeshwa kwa juhudi na kupambana pasipo kukata tamaa, lakini pumzi ya uhai haina mbadala. Alhamdulillah. Naiombea nchi yangu, namwombea rais wangu Mama Samia pamoja na serikali katika kuendeleza awamu ya sita katika kipindi chake cha pili, kwani na imani kuwa huu ni wakati wa kuimarisha umoja na upendo wa taifa letu. Ni muhimu sana tukawaunga mkono viongozi wetu, na mimi sitarudi nyuma katu, nitaendelea kuamini na kutetea kusimama na imani safi ya Chama cha Mapinduzi CCM licha ya majaribu, vitisho, hasara niliyopata. Ninashauri tusimame katika nguzo ya hekima, maridhiano, uvumilivu na utatuzi wa hoja bila fujo. Kwa walionijulia hali baada ya kuzushiwa kifo, poleni kwa namna niliyojisikia baada ya habari zile. Asanteni kwa kujali. Mali zilizopotea ni hasara kubwa sana na nimeumia, ila haziwezi kuwa na thamani kuliko uzima huu Mungu alionipa. Alhamdulillah. Tuchague amani, tuchague umoja na tuchague busara. Hayo ni maneno ya msanii Shilole, ikiwa ni siku chache tangu mgahawa wake ulivyounguzwa moto, na siku ya leo amevunja ukimya kupitia peji yake ya Instagram. Hii ni Kiswahili TV. Kama bado hujasubscribe, ni muda wako pia kuhakikisha kuwa unajenga uaminifu ili uendelee kupata habari zingine mbalimbali. Jina langu mimi naitwa Deco B.